Klabu ya Kariobangi Sharks pamoja na Kakamega Homeboyz zinaonyesha nia ya kumsajili winga wa Mara Sugar anaitwa Samuel Odaro. Wakati huo huo, Kakamega Homeboyz wanatarajia kuvuna takriban shilingi milioni 5 kutoka kwa uhamisho wa mshambuliaji wao Moses Shuma anayeelekea kujiunga na klabu ya Power Dynamos nchini Zambia. Inaripotiwa kuwa mshambuliaji huyo aliondoka humu nchini usiku wa kuamkia leo kwenda Zambia kukamilisha uhamisho huo. Haya yakijiri, mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia Ambrose Rachier anasema wazi kwamba watawaachilia wachezaji ambao kandarasi zao zimeisha, akifichua hawataongezewa kandarasi zao. Rachier aliongeza kuwa watawaachilia wachezaji walioshuka viwango kuanzia na wenye kutotumika sana sana na wenye kukosa udhabiti. Mwenyekiti huyo wa muda mrefu alisema hayo jana baada ya kuitimua benchi nzima la ufundi kufuatia matokeo mabaya ya msimu uliomalizika. Mwenyekiti huyo wakati huo huo amewaondoa wasimamizi wote wa timu kusimamia lango uwanjani, akisema kampuni ya tiketi italazimika kuweka wasimamizi wao wenyewe ili kuhakikisha hakuna pesa zinazopotea kwenye mifuko ya watu binafsi. Hata hivyo, anasema kila hatua itakuwa juu ya makubaliano ya pande zote mbili ili kuepuka vikwazo vya FIFA.